Moja ama kalamu na Biblia na kitabu, tuanze sasa kuandika, maana mambo ni mengi tutakuwa tukiandika. Tunaingia kwenye unabii na Biblia, tunaunganisha zote zitupatie kitu moja. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaomba. Baba yetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunapoingia katika unabii wa Biblia jioni ya leo, tutumie kwa utukufu wa jina lako, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tuchukue Biblia, Petro wa pili kwanza kwa haraka, ndio tuweze kuangalia kitu fulani. Petro wa pili 1 mstari wa 19. Second Peter 1 verses number 19 inasema, we have a more sure word of prophecy.
Na
Soma kwa haraka kwa Kiswahili.
nasi tuna lile neno la unabii
Yaani a more and a sure word of what? Prophecy. Tuna lile neno la nini?
La unabii.
Unabii. Tuko pamoja?
Na
Sasa Biblia inasema, Petro anasema nasi tuna lile neno la unabii.
lililo imara zaidi,
So unabii uko imara. Tuko pamoja? Ambao mkiliangalia kama
ambalo mkiliangalia kama taa ing'ayo mahali penye giza.
sasa Petro anasema unabii ni taa. Prophecy is a light ambayo inamulika duniani, a world ambayo imejaa nini?
Giza.
Darkness. Tuko pamoja? Sasa unaposikia Isaia, maana manabii wote na mitume, imani ya Waadventista imejengwa katika manabii na nini? Unaposoma wa Efeso 2:20 sema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu ndiye jiwe kuu la nini?
La pembeni.
La pembeni, si ndio? Sasa kama Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, kanisa la Mungu lazima manabii na mitume wakuwe na sauti moja. Tuko pamoja? Unaposoma Warumi 15 mstari wa 6 pale inasema kama kutakuwa na manabii, soma pale kwa haraka mtumishi.
Ina,
Warumi 15 mstari wa 6.
inasema sita, ili kwa moyo mmoja.
Hii ili kwa moyo mmoja, in one mind. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In one mind. Manabii na mitume katika moyo mmoja, mawazo moja, na nini ingine?
Na kinywa kimoja
Yaani wakuwe in one mind,
mpate kumtukuza Mungu.
one mind and one what? Mouth. Lazima tunapozungumzia unabii wa Biblia, lazima tuangalie manabii na mitume, maana wameitwa. Ukiangalia Petro ambaye ni mtume anasema tunalo lile neno la unabii ambalo liko imara nini zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa inayong'aa mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka tuko pamoja.
Ma
Unabii ukuwe taa katika dunia mpaka nyota ya asubuhi. Tuko pamoja. The morning star ambayo ni Kristo afanye nini? Morning star ambaye ni Yesu arudi mara ngapi? Ya pili. Sasa kama kanisa litakuwa na unabii, likakuwa taa katika dunia ambayo imejaa giza mpaka Yesu afanye nini? Arudi. Tuko pamoja mpaka pale. Unaona kama kanisa la Mungu ambalo limewekwa, tumeangalia wenye wako wamefika, tuliona kanisa la Mungu ambalo lilikuwa ni Israeli. Israel ndio inaitwa kanisa la manabii lililoanzishwa. Israeli ya kwanza ilikuwa taifa la Mungu aliloliteua. Anasema amechukua Israeli kwa mabawa yake, kusoma Kutoka 19 mstari wa 4 zile pale, amemtoa kwa upesi, amemteua kuwa tunu kwake. Tuko pamoja? Na kama amemteua Israeli, alikuwa ashikilie unabii kama taa na amulikie dunia. Ndio naona tukaona Israel iliwekwa in the midst of all nations. Tuko pamoja? Israeli ikawekwa katikati ya mataifa yote itangaze fadhili za Mungu. Ndio maana sasa ujumbe wa malaika wa kwanza unazungumzia Israeli ya kiroho. Israeli ya nini?
Kiroho.
Ya kiroho. Na kama naenda kwa upesi, niambie nipunguze pia. Tuko pamoja? Maana nataka tunapotoka hapa hii wiki ikiwa kila mtu amepata kitu. Are you together? Sasa Israeli ya kiroho ambayo iliwekwa in the midst of all nations inaitwa SDA, kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo limewekwa katikati. Unaona ujumbe Maana Israel aliyeko in the midst of all nations, Ezekiel 5:5, si ndio? Sasa swali ni je, kama tulikuwa tukue taa na kama tutakuwa taa, Isaiah 58 Bwana anasema piga kelele usifanye nini?
Siache.
Paza sauti yako kama tarumbeta, uwaonye watu wangu makosa ya nini?
Yao.
Makosa yao. Sasa watu wa Mungu kuna shida iliingilia, badala wakuwe nuru duniani, wakaanza kuwa nini? Giza. Tunaona jioni ya leo tunataka kuangalia the broken blueprint. What happened? Ukiangalia blueprint is a design or a plan yenye Mungu alikuwa amewekea kanisa lake. Tuko pamoja? Na hili kanisa lake kama Israeli wa kiroho, Mungu aliweka a design ambaye angetamani ili kanisa lipeleke ujumbe duniani, lakini along the way shida ikakujia. Lakini sikia venye roho ya unabii inasema, maana tunakuja kuangalia polepole. Kanisa la Mungu limepewa vitu mbili. Ya kwanza ni Biblia na roho ya unabii. Biblia na roho ya unabii ziende sawa sawa, moja isitoke kwa ingine. Na ndio Baba akasema unaposoma roho ya unabii upate inagongana na Biblia, usifuate roho ya unabii, fuata nini? Biblia, maana ndio nuru kubwa. Tuko pamoja? Sasa sikia venye roho ya unabii inasema hivi, kitabu kinaitwa Testimonies for the Church, Mashauri kwa Kanisa, volume 9, ukurasa wa 11, paragraph 1 inasema tunaishi katika siku za mwisho. We are living in the time of the end. Waadventista wanaonywa na kuambiwa, maana kitabu kimeandikwa zaidi ya miaka 100 imepita nyuma, akiandikia watu watakaoishi kipindi cha mwisho, anasema Mungu anatuonyesha, anasema Waadventista tunaoishi duniani kipindi cha mwisho, tunaishi katika siku za mwisho. Matukio ya siku za mwisho yanaonyesha kurudi kwa Kristo kumefanya nini? Kumekaribia, si ndio? Roho ya unabii inasema kurudi kwa Kristo kumekaribia. Biblia inatufundisha nini? Sikia Petro aliyekuwa na Kristo alielewa tukio la siku za mwisho litakuwaje. Petro ni wa kwanza 4 mstari wa 7. Roho ya unabii na Biblia lazima ziende sawasawa. Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 inasema,
Lakini mwisho mambo yote umekaribia,
Petro anasema lakini mwisho wa mambo yote umefanya nini?
umekaribia.
But the end of all things is at hand. Be ye.
Basi iweni na akili,
Mungu anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Watu wa Mungu wameitwa wakuwe na nini?
na akili,
Be ye sober. Unajua mtu ako sober ako kwa akili zake. Unajua mlevi akikunywa pombe, mlevi akikunywa nini? Akili fanya, sio? Sasa Mungu anasema be ye sober. Hiyo ni Kizungu. Kiswahili anasema iweni na akili. Na unajua ukikuwa sober that means hujalewa.
akili.
Na unajua ulevi kwa Biblia ni mafundisho nini? Ya uongo, sio? Sasa anasema be ye sober, malizia andiko.
Mkeshe katika sala,
Mungu anasema tukeshe katika nini?
sala.
Watch unto prayer. Tuko pamoja? Maana mwisho wa dunia umekaribia. Ndio fungu letu kuu la hii wiki mzima lilikuwa kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 16. Sikia vile Biblia inasema, ndio uweze kujua roho ya unabii na Biblia zinaenda sawasawa. Ndio Mungu akasema kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, watu wanaitwa dunia mzima wawe na akili, maana Kristo amekaribia kwa kuja historia ya dunia. Soma andiko.
Inasema itunze nafsi yako na mafundisho yako,
Mungu anasema tutunze nafsi zetu na mafundisho yetu, si ndio?
na dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utaiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Maliza. Endelea. Mungu anasema kwa kukaa katika mafundisho, watching unto the doctrines of Christ, utaokoa nafsi yako mwenyewe na wenye wanafanya nini?
Nakusikia.
Wanakusikia, si ndio? Unaona Biblia inasema the days which we live, siku ambazo tunaishi, they are solemn and important. The Spirit of God, siku ambazo tunaishi leo, Roho wa Mungu ameanza kuondolewa duniani. Na ndio anasema the Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the world. Roho wa Mungu ameanza kuondolewa duniani. Roho mchafu shetani ameanza kuchukua usukani, anataka kuionyesha dunia upande mwenye anataka. Na Kristo anasema wakati shetani ameanza kuchukua roho wa Mungu akiondolewa, shetani anachukua usukani, watu wa Mungu wajue siku za mwisho zimefanya nini? Zimekaribia. Tunapoangalia leo, watu wengi wameshindwa.
Kupambanua masuala ya Mungu na masuala ya Shetani. Ndio. Ona leo ujumbe unapatikana duniani, watu wanafunguliwa pale Shakahola kwa sababu waliamini mafundisho ya nani? Na maelezo yalitumia kitabu cha Ufunuo na Danieli kuonyesha mwisho wa mambo wafanya nini? Umekaribia, sio? Lakini tulikuwa tunasoma sisi ndio tuweze kumfundisha. Hapa sasa. Ndio nilisema nitawashika tu. Tuko pamoja? Haya. Maana tuko pamoja. Akili iko hapa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapoangalia Roho ya Nabii inasema Roho wa Mungu anaondolewa. Anasema the Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Plagues, mapigo, hukumu za Mungu zimeanza kumwagwa duniani. Unaona leo dunia ina laana, uchumi ni mbaya. Isaia 24 mstari wa 20, Mungu ametabiri. Isaia 24 mstari wa 20 amesema uchumi wa hii dunia unaenda kuanguka na utainuka. Hata rais yote mumchague kwa hii nchi aweza akainua uchumi wa dunia. Watu wenye haki waishi kwa imani. Warumi 1:17. Soma Isaia 24 kwanza mstari.
Inasema dunia inalewalewa kama mlevi,
Mungu akiangalia dunia tunayoishi inakaa kama mlevi yenye kunywa pombe anatembea. Tuko pamoja? Dunia inalewalewa kama nini?
mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Maliza. Maliza. Mungu amesema mzigo wa dhambi ya dunia utailemea nayo wala itafanya nini?
nayo itaanguka, wala haitainuka tena.
Mungu akwambia uchumi wa dunia unaenda, economic collapse inaanza kuja duniani, financial crisis. Bwana Mungu anasema mapigo imeanza duniani, na kama imeanza duniani, watu wa Mungu tumeitwa tusitegemee viongozi wa dunia. Unajua leo watu wanasema oh, Hassan alituahidi atafanya hivi. Mungu amesema usiwategemee. Zaburi 146 mstari wa 3. Psalms 146 verse number 3.
Inasema
Unaona Mungu anasema wenye haki waanze kufikiria kuishi kwa imani, maana historia dunia inafungwa, mapigo imeanza kung'oa na hukumu za Mungu, maana Roho wa Mungu anaondoka duniani. Twende kitabu cha Zaburi 146 mstari wa 3.
msiwatumainie wakuu,
Mungu anasema usiwatumainie wakuu wa dunia hii,
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
usitegemee mkuu wa dunia ambaye hana wokovu, tumtegemee Mungu. Warumi 1 mstari wa 17. Tupige hatua. Unapoona watu wa Mungu, watu wa dunia wanapolia juu ya shida duniani, watu wa Mungu wanafaa kujua Kristo amekaribia kufanya nini? Kurudi. Unaona, plagues and judgment are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea. The unsettled state of society, ambapo watu vijana kwa wamama wanavaa kinyume na vile Mungu alifanya nini? Nobody cares. My dress, my what? The unsettled state of the society inaonyesha Roho wa Mungu ameanza kuondolewa nini duniani. Unaona hata leo kanisani ukiambia mwanamke Biblia inasema uvae hivi na ukae hivi, anakuambia hacha kuniingilia, my dress, my what? Ukiangalia Mungu alipoumba mwanadamu anasema you are fearful and wonderful what? Lakini jambo la kushangaza, hiyo wonderful imeanza kutoka, kitu imebaki ni nini?
Fearful.
Fearful. Tuko pamoja? Ndio Mungu anasema hivi, the agencies of evil are combining their forces. They are strengthening for the last what? Shetani na viongozi wa dunia wanajiandaa kwa tukio la mwisho. Ufunuo 17 mstari wa 12, sikia hiyo andiko kwanza. Revelation 17:12. Ndio unaona shetani na viongozi wa dunia wanajiungama pamoja kwa tukio la mwisho ambalo linakuja hivi karibuni. Revelation 17:12.
Ina zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
Maliza. Ukiangalia pembe maana yake ni wafalme. Hiyo Danieli 7:24. Akamwambia wale zile pembe 10 uliona juu ya yule mnyama aliyekaliwa na mwanamke ni wafalme 10 ambao tayari wamepokea ufalme, lakini
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
wanaenda kupokea ufalme. Lakini serikali za dunia zinapopokea ufalme zinafanya vita. Sikia vita ya mwisho ile inakuja duniani. Malizia mstari wa 13.
Hawa wana shauri moja.
Unaona, roho ya nabii tumeongea, tumeangalia tukaona Biblia na roho ya nabii ziende sawa sawa. Sasa roho ya nabii inasema the agencies of evil, makundi ya uovu ya shetani yanaunganika nguvu zake kwa Wanampatia mnyama nguvu zao na nini?
Mamlaka yao.
Sasa wakipatia mnyama serikali ambayo lazima tuione katika hii wiki ya revival, wakimpatia nguvu naye anafanya nini?
Hawa watafanya vita na mwanakondoo,
Wanaenda vita ya mwisho, wanafanya vita ya mwanakondoo, lakini Kristo atawashinda kipindi cha mwisho.
na mwanakondoo atawashinda.
Tuko pamoja? Hilo ndilo tumaini letu tulilo nalo. Wanaenda kufanya vita vya mwisho. Ndio unapoangalia huyo ni Yohana wa Patmo. Daudi, wewe uliona haya matukio yakija duniani kipindi cha mwisho. Zaburi 2 mstari wa kwanza na wa pili. Wanajiandaa kwa matukio ya siku za mwisho. Lakini swali ni je, wakati shetani na viongozi wa dunia wanajiandaa, Waadventista tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunaelewa Waadventista wao ni kulia uchumi kwanza, wao ndio hata wa kwanza kuokota mawe kwenda kupigania ufalme wa nini?
Wa dunia.
Zaburi 2:1.
Inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia?
Mungu anauliza mbona kila taifa lina ghasia? Ukienda Kenya shida iko, ukienda Kongo shida inafanya nini? Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila ya dunia?
Na makabila wanatafakari ubatili.
Ngoja. Leo ndio unaona Mjaluo na Mkisii hawezi kaa mahali moja, kwa sababu huyu amepigia huyu kura, huyu afanye nini? Maana kabila lina shida na kabila lingine.
Ingine.
Maliza andiko.
Wafalme wa dunia wanajipanga, wafalme wa dunia wanajipanga, wafalme wa dunia wanajipanga,
Rudia. Rudia. Biblia inasema wafalme wa dunia wanafanya nini?
wanajipanga,
Wanafanya nini nyingine? Maliza andiko. Na wakuu wa makanisa ya uongo wanafanya kazi gani?
na wakuu wanafanya shauri pamoja
Wakuu wa makanisa wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Vita vya mwisho vinahusu Kristo na watakatifu wake kipindi cha mwisho. Je, are you prepared? Bwana Yesu asifiwe. Umejiandaa? Ninaona anasema the great changes are soon to take place in our world and the final movement. Matukio ya siku za mwisho yanafanyika kwa haraka. Kwa haraka. Tunaona leo ajenda inahudumu climate change, kila nchi inafanya hivi, katiba zinabadilishwa, pesa inabadilishwa. Haya matukio na waandaa, maana ndiyo yanakuja polepole. Hii wiki tumeanza. Tunasema ukikosa kesho hautaelewa, maana consistency at what atajibu. Tuko pamoja? Tunaona haya yote yanapotukia, Mungu anasema hivi, the condition of things in the world show that troublous time are upon us. Matukio ya siku yanayofanyika duniani yanaonyesha taabu kubwa inakuja duniani ambayo hatuko tayari kwayo. Danieli 12 mstari wa kwanza. Daniel 12 verses number 1. Danieli anatuandikia matukio siku za mwisho, anatangazia watu na kuandaa kuambia shida inakuja duniani, anza kujipanga. Danieli 12:1.
Inasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako.
Jemedari asimama. Mungu anatuonyesha kupitia nabii Danieli kunaenda kuwa na kipindi cha taabu. Nabii anapozungumza pia mitume lazima wazungumze. Anasema kutakuwa na kipindi cha taabu.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu tulipoanza kuwapo taifa.
Mfano, Mungu anasema taabu ambayo inakuja duniani haijaionekana kutoka dunia ifanye kuumbwa. Ninaona tunaitwa tujue jinsi ya kuwepa shida, maana nabii anapozungumza, je, mitume mlituambia pia kuna taabu inakuja duniani? Timotheo wa pili 4:3 mstari wa kwanza. Second Timothy chapter 3 verse number 1. Mitume pia walijua taabu inakuja duniani, wanatuandikia. Tunaona kanisa la Mungu walioitwa wakuwe nuru duniani tumelala. Ndio ukiangalia the condition of the church, watu ndani ya kanisa wamelala, wamelala ndani ya kanisa na wamelalia nini? Biblia zao. Ndio Kristo anatuita tukuwe na revival ndani ya kanisa na reformation, ili watu waanze kuamshwa, maana shida inakuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuanze kujipanga. Timotheo wa pili 3:1.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari,
Hii Yesu anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za nini?
za hatari.
Nyakati za hatari zitakuwaje kidogo? Soma mstari wa pili.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Inaitwa moral decay of the society, the unsettled state of the society. Ndio Paulo amezungumzia Timotheo wa pili 3:1 mpaka mstari wa 5. Ndio watu watakuwa ndani ya kanisa, ukiona wanakaa kweli wanaenda mbinguni, lakini wamekana nguvu ya Kristo ndani yao. Mstari wa 5.
Inasema 5, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Lakini wamekana nguvu ya Kristo, wanakaa kana kwamba ni wa Kristo, lakini wamekana nguvu ya nani?
Ya Kristo.
Ndio Yesu anasema lazima watu waanze kurudishwa katika njia. Ndio Yesu akasema kama taabu inakuja duniani, anza kurudisha watu katika mapito ya zamani, wajiandae kupatana na Bwana wao. Amosi 4 mstari wa 12. Amos chapter 4 verse number 12. Twende basi.
Inasema, basi nitakutenda hili, ee Israeli,
Mungu anasema kwa sababu shida inakuja duniani, hewa Adventista, maana Israeli wa mwisho ni Waadventista.
na kwa sababu nitakutenda hili, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako.
Jiandae. Mungu anasema prepare thyself to meet with the Mungu. Mungu anasema anza kujiandaa kukutana na Mungu wako, maana Kristo anakaribia kufanya nini? Kurudi. Ukiangalia kuna picha iko hapa ya nyuma inazungumzia Kristo kama mchungaji mwema. Zaburi 23 tutakuja kuisoma, usijali, katikati ya wiki tupatie Sunday law. Psalms 23 peke yake. Bwana ndiye mchungaji mwema, lakini huyo mchungaji mwema ndiye aliyekufa msalabani kwa mpango ukombozi. Lakini bado huyo mchungaji mwema ndiye anayefanya kazi ya mwisho, intercessory ministry. Unaposoma leo nabii, kitabu kinaitwa Maranatha, page 254, paragraph 3, paragraph 2, samahani, inasema many do not realize what they, najua hii imeanza kupotea maana hapa inaleta rangi. Many do not realize what they must be in order to live in the sight of the Lord without an intercessor. Through the times of trouble, those who receive the seal of the living God and are protected in the time of trouble. Wenye watakuwa wamejiandaa tabia zao, wameandaliwa, watapokea muhuri wa Mungu na wataepushwa na mapigo ambayo yanakuja duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi cha taabu ki mbele yetu, Kristo anatamani watu waweze kuondoa dhambi zao, waandaliwe watiwe muhuri wa Mungu, na wakitiwa muhuri wa Mungu waepushwe na taabu ambayo inakuja duniani. Nataka uelewe ya kwamba taabu inakuja, tutaepushwa, lakini haimaanishi tutapitia majaribu duniani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? In the time of trouble must reflect the image of Jesus. Katika kipindi cha taabu kinachokuja duniani, watu wanaitwa wadhihirishe tabia ya Yesu ambayo inakufa kuwa imeonekana kamilifu, maana Mathayo 5, twende pale mstari wa 48, Matthew chapter 5 verses number 48, Mungu anasema be ye perfect, iweni watakatifu kama Mungu wa mbinguni alivyo nini?
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Kabla Yesu arudi, anatamani kanisa likuwe nini? Safi, limesafika, si ndio? Lakini sikia kitabu kinaitwa Writing 64 paragraph 1. Ni swali linaulizwa pale. Anauliza, time is almost finished. Wakati umefanya nini? Umetimia, si ndio? Do you reflect the love image of Jesus Christ as you should? Unapojiona ndani ya moyo wako, tabia ya Yesu imeanza kuonekana ndani yangu vile inafaa iwe. Maana ukisoma Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18, natamani kama vile tunajiangalia kwa kioo tuone uchafu ulio ndani, tunaambiwa tuanze kuangalia utukufu wa Mungu toka utukufu mpaka tukamilike. Hiyo ndio Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18. Soma.
Inasema 3:18. Inasema lakini sisi sote,
Kama sisi bwana.
Inasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa taji tukionyesha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo,
Endelea. Tukimwangalia Kristo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
toka utukufu hata utukufu.
Mungu anatamani tubadilishwe tufanane naye. Ndio maana tunaulizwa, time is almost finished. Do you reflect the love and image of Jesus Christ as you should? Anaendelea kusema, get ready, get ready, get ready. You will have to die a greater death to the world than you have yet ever died. Tuko pamoja? Lazima ukubali tabia ya kidunia ife, maana Kristo Kufanya nini? Malaika analia akisema, jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari. Lazima ukubali kufa kifo kuu katika dunia kuliko vile ulikufa ulipobatizwa mara ya kwanza. Paulo anasema Warumi 13:11. Twende pale kwa haraka. Romans 13 verse number 11. Paulo anasema hivi, mwisho wa mambo yote umekaribia, giza imejaa duniani, tufanyeje?
Inasema
Warumi 13:11.
inapofika wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Paulo anasema tukijua nini? Wakati, knowing the time.
Wakati,
Tukijua nini?
wakati
Unajua Yesu alipokuja, the burden in Christ that was the time is fulfilled and the kingdom of God is at what? Repent ye and believe the what? Paulo, Yesu alijua wakati. Paulo alijua nini? Wakati. Hata mapepo Yesu akiwa duniani yalijua wakati. Swali ni je, do you know the time? Paulo anasema tukijua wakati kwamba saa ya kuondoka katika usingizi unafanya nini?
imewadia.
Maliza.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi
Kwa maana sasa our salvation draweth nigh
kuliko tulipoanza kuamini.
kuliko tulipoanza kuamini. Na kama wakati umekaribia, ndio unasikia sasa, kama wakati umekaribia, malaika analia akisema jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari. You will have to die a greater death. Kifo gani tunafaa kufia katika dunia? Mstari wa 12, soma andiko.
Inasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza.
Endelea. Tuanze kuvua, kanisa lianze kuvua matendo ya nini?
Ya giza.
Watu waanze kurudishwa katika ujumbe wao, our message. Yani nilisimamisha kanisa la Seventh Day what? Niliona anasema hivi, I saw that there was number one, a great work to do for them. Kuna kazi kubwa inafaa ifanyike ndani yetu. Tuko pamoja? Number two, but little time in which to do that work. Tuko pamoja? Kazi kubwa inafaa ifanyike, lakini ni muda mchache wa kufanya hiyo nini? Lakini swali ni je, ni wangapi wanajua ni muda mchache tulio nao katika kipindi cha muda? Haya, sikia vile anasema. Ukisoma Testimonies for the Church volume 1 page 466 paragraph 1 anasema, I was shown that a most solemn work is before us. It is an important a magnitude and magnitude are not realized. Tuko pamoja? Ni kazi kubwa ambayo inafaa ifanyike, lakini wengi hawajafanya nini? Hawajaielewa. As I marked the indifference which was everywhere apparent, I was alarmed for the ministers and people. Point number one here, ministers nikiwa mmoja wao nao ukiwa wa pili. Tuko pamoja? Ministers and the people are what? Sisi tunaohubiri ujumbe na wenye tunaohubiria hatuko tayari. Hatuko tayari kwa nini? Are unprepared for the time in which they do what?
Relief.
We are not prepared kwa siku ambazo tunaishi. Tunaona leo uchumi ukikuwa mbaya, mtu anakuja sababu. Sio maana hajapata chakula. Leo kuna kijana mmoja nilipatana naye nikamuuliza, mbona leo nakuona unalima na ni Sabato? Akaniambia wiki mzima sijapata kazi, leo ndio nimepewa nini?
Kazi.
Ndio nalipa familia isifanye nini?
Lala njaa.
Kama wiki mzima hamkulala njaa, Sabato ndio utalala njaa. Halo? Neno Mungu anasema hata watu tulio ndani ya kanisa na wenye tunahubiri huo ujumbe hatuko tayari kwa siku ambazo tunafanya nini? And nearly all who profess to believe present truth are unprepared to understand the work of preparation for the time. Nataka ushike point moja. Anasema we are not even prepared to make what?
Preparation.
Tunaona tuko katika hatari kubwa sana. Kama kanisa hatuko tayari hata kufanya matayarisho, si kuna shida kubwa katika kanisa la Mungu. Lakini swali ni je, tulikosea wapi? Na Mungu anasema chenye kanisa linahitaji sio kuanza kutupiana kejeli. Chenye kanisa limekosa ni kitu moja. Hosea 4 mstari wa 6. Hosea chapter 4 verse number 6. What the church needs is not condemnation but education.
Inasema
Hosea
watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa,
Kanisa la Mungu, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa nini?
maarifa.
Na si eti hawajui maarifa, malizia andiko.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Wamekataa maarifa. Ndio naona mtu akasema the present truth message. Unajua ni watu wanainuka wanasema present truth message ni nuru mpya Mungu ameleta duniani. Ah, sikia venye Petro anaelewa, alielewa present truth ni ujumbe gani?
Petro wa pili 2 mstari wa 12. What does it mean to have a present truth for the church? Ni ujumbe mpya, nuru mpya, ama present truth ni nini? Petro wa pili 2:12, mtumishi.
Inasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote,
Unajua Kizungu inasema I will not be negligent to remind you. Tuko pamoja? Nitakuwa tayari kuwakumbusha haya yote.
ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mliyo nayo.
Yaani ijapokuwa unajua na kukumbusha, that you may be established in the present truth. So present truth ni kukumbushana kitu wao walifanya nini? So mtu asikudanganye present truth ni nuru mpya Mungu ameleta. Mungu anataka present truth, kanisa lianze kukumbushwa through revival, watu wapate revival and reformation in the church of God. In the church of God. Ndio naona kwamba anasema a restless and feeling manner, hivi ndivyo kanisa lilivyo. Watu tu wao wanaona tu, mimi niko tu nilifika. Wewe usiniambie mimi nilikuwa Mwadventista naenda wapi? So they are careless. Ndio tunasema a restless and feeling manner of presenting the truth will never arouse men and women from the deadly slumber. Kanisa watu wamelala na usingizi wamelala ni usingizi wa mauti. Ndio Mungu akiangalia kanisa la Mungu analiangalia kama kanisa la Sardis. Ufunuo 3 mstari wa kwanza anasema akiangalia kanisa la Waadventista wana njia ya kuwa wako hai lakini wamekufa. Tuko pamoja? So kanisa limelala, lakini kama limelala, they must show by their manners, by who they are and one, and by their preaching and by their what? Anasema and the ministers have no power. Mimi sina nguvu ya kukuamsha katika usingizi wa kiroho. Tuko pamoja? Maana mimi nahitaji ni ya Mungu. Ministers have no power to arouse them. They are sleeping themselves. Hata watu ambao walio ndani ya kanisa wanaohubiri ujumbe pia nao wamefanya nini?
Malala.
Wamelala. Sleeping preachers preaching to the sleeping what? Unaona kanisa chenye kinahitaji ni revival and reformation, maana washiriki wamelala na pia wachungaji wamelala. Ndio kazi kubwa tunafanya sana ni kuhubiri duniani na kufikia watu walio mjini. Swali, tumefikia watu walio ndani ya kanisa? Ndio washiriki wamelala, ministers in the church wamelala na siwezi kuamsha, lakini Kristo ako na uwezo. Ndiye amepatiana ujumbe hii wiki, watu waamuke, maana wamelala wakiwa ndani ya kanisa. Watu wakiwa wamelala, hata wachungaji waliopatiwa ujumbe, ministers in the church wamefanya nini? Wamelala. Lakini sikia vile inasema, wake up and call on the Lord. Amuka naanza kumwita Mungu, maana maadamu kuna wakati Mungu anaweza patikana. Lakini sikia sasa, if we are to call our God, how are we to call him? Twende kitabu cha Wakolosai sasa. Wakolosai. Auone kwa Wakolosai sasa kidogo. Wakolosai 1 mstari wa 23 kwa haraka. Maana nataka tuende polepole usikie Colossians chapter 1 verse number 23.
Inasema,
If kanisa litaamshwa, maana hatuna nguvu ya kuamsha kanisa, tutafanyaje? Kanisa litaamshwaje? Sasa nataka usikie Wakolosai 1:23, kama tutaamuka, sikie vile Paulo anatuonya na kutuambia. Wakolosai 1:23.
mkidumu tu katika ile imani,
Kumbe Paulo anasema watu wadumu katika nini?
imani,
Wadumu katika imani. Unajua Yesu anasema Luka 18 mstari wa 8 twende pale, anauliza nitakaporudi duniani nitapata imani duniani? Paulo anasema tudumu katika nini?
imani,
Na tukidumu katika imani, imani inafaa kufanya aje? Soma andiko.
hali imewekwa juu ya msingi,
Kumbe imani ile inafaa imewekwa juu ya nini?
msingi,
Foundation. So imani ya Waadventista inafaa imethibitika, ama our faith should be grounded on our what? Foundation. Si ndio? So ninauliza, what is the foundation of Seventh Day Adventist? Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mahubiri, si tunakuja kusoma. Msingi wa kanisa la Waadventista ni nini? Eh? Msingi wa kanisa la Waadventista? Msingi wa kanisa la Waadventista? Eh?
Fundamental belief, yes. Msingi, msingi, msingi. Eh? Unabii, mzee. The Bible and the Bible alone and the standard of faith and what?
Doctrine.
Ilisimamisha hii kanisa. Nataka kuthibitisha ili uweze kujua kwa nini tunasema the foundation of Seventh Day Adventist is the Bible. Msingi ambao umesimamisha hili kanisa ambaye imefanya shetani asiliangushe ni Biblia. Na hiyo ndio ilifanya Waprotestanti walipoanza kutoka 1517 ikianzishwa na Martin Luther. Maana hii ndio ilifanya Waprotestanti mwaka wa 1517, Martin Luther aliyekuwa padri wa kanisa la Katoliki aliporudi katika Biblia akasoma na akaandika katika University ya Wittenberg the 95 Theses kuonyesha uasi wa kanisa Katoliki. Protestant Reformation ilianzishwa na the Bible and the Bible alone as the standard of faith and what?
Doctrine.
Limejenga hili kanisa. Kanisa la Waadventista wa Sabato, msingi wetu au msingi wetu. Kanisa la Waadventista wa Sabato, msingi ambao umelisimamisha inaitwa the Bible and the Bible what? Alone. Si ndio? As the standard of faith and what? Tunapoangalia Nabii Isaia anaambia watu watakaosimamisha kanisa la Waadventista, maana ni Isaia 58, twende pale. Isaia 58:12 kwa haraka. Tunapoangalia anajua msingi utakuwa umeharibiwa, na ndio maana Sabato yenyewe hatuitunzi vizuri, kwa sababu hakuna msingi, hakuna nini?
Msingi.
The foundation imeondolewa. Najua maswali yote tunapatiana yote iko right, tuko pamoja, lakini msingi wa kweli ni Biblia. Biblia ilitoa the fundamental what? Beliefs. Tuko pamoja? Lakini msingi ambao umesimamisha hili kanisa sio fundamental belief, ni Biblia. Tuko pamoja? Maana maendeleo bila Biblia utajua Mungu wa kweli ni yupi. Ngoja niulize swali. Maana tumeambiwa tudumu katika nini? Imani, si ndio? Imani inapatiana nini? Foundation, si ndio? Imani huja kwa kusikia, na kusikia kwa nini?
Kwa kusikia. Neno la Kristo.
Romans 10:17, soma ile ndio tuweza kushika. Kwa nini tunasema faith inatupatia foundation of our faith, si ndio? Hebu sikia. Romans 10:17. Niliwaambia tumekuja kusoma. Si ndio umekuja? Na tafadhali kuanzia kesho nisione mtu amekuja atulie. Kuja na Biblia, tumekuja kusoma Biblia, kitabu nunua 48 pages maana itajaa kabla tumalize hii wiki. Tuko pamoja? Kuja nayo tunaanza kusoma. Ndio ukitoka hapa uanze kufundisha wengine. Najua nasema mkuja naye maana akili zetu ziko sawa sisi wote. Sio nani hakuna mahali nimeanza kuchukua nikiangalia basi. So nataka tukuje na tufundishane jinsi ya kuweka maandiko kwa akili, maana Kristo akirudi, kabla Yesu akuje, hizi Biblia zote tutaacha kuwa na muda wa kufanya nini? Wa kusoma. Shida inakuja duniani. Sasa soma saa hizi ikuwe wapi? Maana nabii Yesu aliyopatikana akasema, mtasimama mbele ya koti na wafalme wa dunia, lakini ndio mtakuwa mnanena sio ninyi bali ni Roho wa nani? Umekaribia. Historia ya dunia inaenda kufungwa, anza kujiandaa. Warumi 10 mstari wa 17. Romans 10 verse number 17, soma.
Inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hoja kwa neno la Kristo.
Basi imani na kusikia, faith comes by hearing and hearing by the word of Ndio maana ulipokubali imani ya Waadventista, ulikubali maana ulisomewa kutoka wapi?
God. Kwa Biblia.
Kwa Biblia. Mbona hamkukubali imani ya makanisa mengine, mlikubali ya Waadventista? Maana ulipima kwa nini? So the foundation of Seventh Day Adventists inaitwa the Bible and the Bible what? Alone as the standard of faith and what? Lakini Paulo anasema watasikiaje? Tunaona watu wanaanza kuakisu watu ya kwamba watu hawahubiriwi, kanisa limekataa ujumbe. Paulo anaendelea kwa chini anasema watasikiaje bila mhubiri? Na mhubiri atahubiriaje bila kutumwa? Sasa kwa sababu Mungu ametutuma tulete ujumbe, lazima turudishe watu to the foundations of our what? Faith, the Bible and the Bible alone. Isaiah, twende pale kwa Isaiah kwa haraka.
Inasema
Isaiah 58 verse number 12.
na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Sasa watu wa Mungu ambao Blueprint yenye Mungu aliwekea hili kanisa. Tuko pamoja? Sasa watu wa Mungu wanafaa kujenga palipoharibika.
Utainua misingi ya vizazi vingi,
Kumbe watu wa Mungu waanze kurudisha watu katika nini?
msingi.
Msingi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona msingi wa imani yetu ni nini? Ni Biblia. Tunaona kanisa la Mungu ukiliangalia, the foundation of our faith is the Bible. Kanisa hili lisimame, limesimamishwa juu ya msingi wa nini? Wa Biblia. Tukiondoa Biblia kwa kanisa la Waadventista, kanisa hili linaanza kubomoka, lakini kwa sababu Mungu analipenda, ameleta watu warudishwe katika msingi wa imani yao. Tunaambiwa the Bible and the Bible alone as the standard of faith and what? Doctrine. Ndio Mungu akasema kwa sababu kanisa la Mungu wanaitwa warudishwe kwa misingi yao, anauliza jioni ya leo, Isaya 28 mstari wa 9. Hiyo ndio swali Mungu anauliza.
Inasema 28:9, atafundisha nani maarifa?
Isaya. Mungu anauliza atamfundisha nani maarifa?
Atamfahamisha nani habari hii?
Kumbe Mungu anatamani kufundisha watu kupitia Biblia yake. Je, tuko tayari? Tuko tayari? Sasa nataka usikie mahali tunaingia. Kanisa la Mungu linafananishwa na mwanamke. Linafananishwa na nani? Ufunuo 12 mstari wa kwanza, kwa haraka usikie.
Inasema 12:1, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua,
Maliza. Ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa nini?
jua.
Unajua jua kwa unabii inasimamia Kristo. Tuko pamoja? Maana ukisoma Malaki 4 mstari wa pili, utaenda kusoma nyumbani. Ukisoma Zaburi 84:11 inasema jua ni Kristo, si ndio? Mwanamke anasimamia kanisa. Mwanamke anasimamia nini?
Kanisa.
Waefeso 5 mstari wa 23, sikia.
Inasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, hata akajitoa kwa ajili yake, ili kwa makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na katika neno.
Enyi waume kama hata Kumbe kwa Biblia mwanamke anasimamia nini?
Kanisa.
Kanisa. A woman represents a what? A church, si ndio? Lakini kwa kawaida mwanamke, maana tuna wanawake kwa kanisa, si ndio? Mwanamke aliumbwa na maumbile tofauti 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 na nani? Na mwanaume, si ndio? Nataka tuendelee polepole, maana unaposoma Biblia inasema mwanamke ni kanisa. Tuko pamoja? Na ndio kusoma Ufunuo 19 kidogo, unasikia mwanamke ambaye ni kanisa ndiye bibi harusi. Hawezi? Hebu sikia kidogo.
Inasema,
Revelation 19 verses number 8, kuanzia 8.
naye amevaa kuvikwa kitani nzuri ing'ayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ing'araye safi. Kanisa la Mungu, Yesu anasema anataka alisafishe likuwe safi lisilo na nini? Na mawaa. Kwa sababu hilo kanisa, mstari wa 9. Endelea.
Inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi wa Mwana-Kondoo.
Kumbe kuna karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Mwana-kondoo ni Yesu, si ndio? Ndiyo mume, mke ni Kristo. Sasa harusi ambayo imeandikwa, nataka usikie kwa hii harusi, kuna harusi ya mwana-kondoo. Sasa mke wa Yesu, mstari wa 7 hapo hapo. Sawa.
Inasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya Mwana-Kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Sawa. Endelea. Endelea. Na mkewe Kristo kanisa anafaa ajiweke nini? Sasa tuende polepole.
Tayari.
Biblia inasema mwanamke ni kanisa, lakini sikia vile Suleiman anasema wimbo ulio bora, Songs of Solomon chapter 8 verse number 8. Maana vitabu vitatu kwa Biblia ndio unabii. Ya kwanza ni Danieli, ya pili ni Revelation, sio? Ya tatu ni kitabu cha wimbo ulio bora, na wimbo ulio bora ni wimbo ambao mume wetu Kristo ameandikia mkewe nini? Kanisa, sio kitabu cha mapenzi. Tuko pamoja? Halo? Are you there? Aya, sikia venye wimbo ulio bora unasema, Songs of Solomon 8:8 inasema we have a little
Inasema, kwetu sisi tuna umbu ndogo, wala hana maziwa.
nani ana maziwa. Kizungu na Kiingereza inasema we have a little sister and she has no What shall we do for our sister in the day when Shall be spoken.
Breast. Four.
Unajua mwanamke ni kanisa, si ndio? Na mwanamke kwa kawaida amebarikiwa na matiti mangapi?
Mawili.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke amebarikiwa na matiti mangapi? Na swali ni je, matiti inasimamia nini kwa unabii? Ndio niliwaambia mkuwe careful na unaandika tu uende nyumbani uanze kuchambua polepole ndio utaelewa. Tuko pamoja? Wimbo ulio bora, Song of Solomon inasema tunaye umbo mdogo, our little sister and she has no breast.
Bread.
Ukisoma verse number 6 ya hiyo Songs of Solomon 8:6 inasema anaomba atiwe muhuri, lakini anatiwa muhuri lakini hana matiti. Huwezi ukatiwa muhuri kama una matiti. Matiti, si ndio? Kizungu ya Kiswahili inasema hana maziwa. Huwezi tiwa muhuri bila maziwa. Tuko pamoja? Sasa swali ni je, matiti inasimamia nini kwa unabii? Are we together? Twende pole pole. Nataka usikie matiti inasimamia nini. Haya, twende kitabu kinaitwa cha Petro wa kwanza 2:2. Petro wa kwanza 2:2.
Inasema kama watoto wachanga
Kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili
Twende pole pole, naomba uangalie hapa. Twende pole pole. Unajua baptism ni kuzaliwa. Tuko pamoja? Sasa tunaambiwa kama watoto wachanga, newborn babies, waliozaliwa yatamanini, inaitwa maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
Yasiyogoshiwa.
Tuko pamoja? Sasa watoto wachanga waliozaliwa kwa kanisa yatamanini maziwa ya akili yasiyofanya nini?
Goshiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na maana mwanamke kwa kawaida ana matiti mawili, two breast, si ndio? Na matiti inatoa nini?
Maziwa.
Milk, si ndio? Haya maziwa ni ya kumnyonyesha nani? Mtoto, si ndio? Sasa haya maziwa yanatoka katika matiti ni nini, si ndio? Timotheo wa pili 3 mstari wa 15, twende pale. Second Timothy 3 verse number 15, unaona?
Inasema na ya kuwa tangu utoto
Na ya kuwa tangu utotoni, as newborn babies,
umeyajua maandiko matakatifu.
Umeyajua maandiko nini?
Matakatifu.
Ndio unapoangalia pale matiti yanatoa maziwa. Sasa maziwa ni nini? Matiti mawili. Mwanamke ana matiti mawili. Matiti mawili. Si mwanamke anabarikiwa na matiti mawili. Na mwanamke anafananishwa na kanisa. Kanisa lazima likubali kuwa na matiti mangapi? Hayo matiti yake kutoa nini? Matiti mawili. Paulo anasema tangu utotoni umejua maandiko
matakatifu.
Kumbe matiti mawili yanasimamia nini? Oh, na the New what? Testament. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Niliona kanisa la Mungu linaitwa likuwe na matiti. Agano la Kale na Agano Jipya linamuonyesha Kristo. Maana ukiangalia Agano la Kale limekuwa likimfunua Kristo mpaka akazaliwa katika agano hili. So Agano la Kale na Agano Jipya linaenda sawa sawa. Naona kanisa la Mungu likapatiwa matiti mawili, Agano la Kale na Agano gani? Lakini swali ni je, wamama niwaulize, mtoto ananyonyanga akiwa amesimama? Wamama, mtoto ukimnyonyesha ananyonyanga akiwa amesimama? Si lazima umshikilie vizuri ndiye anyonye? Eh? Anakunywa hii maziwa upande huu alafu anamgeuza matiti ya nini? Lakini akinyonya si lazima ashikiliwe na mikono miwili? Sasa kwa mwanamke mikono inasimamia nini kwa kanisa? The two hands zina represent. Unaona nimewambia lazima tukue keen tunaposoma unabii. Unaona inaitwa VOP, Revival Week, kurudisha watu katika misingi ya nini? Sasa kama matiti mawili inatoa maziwa, Agano la Kale na Agano Jipya. Unaona ukisoma Waibrania, usome nyumbani Waibrania 5 maandiko ya mwisho kutoka 12 mpaka 13 inasema ya kwamba those who are used, tuko pamoja, katika maziwa hawezi wakaelewa zaidi mambo ya righteousness, kwa sababu wengi wamekaa kwa maziwa wamekataa kula unabii. Tuko pamoja? Maziwa iko kwa Biblia na Biblia imebeba kwa maziwa. Maana mtoto the more anaendelea kunywa maziwa, sasa inafika mahali anaendelea kupunguza maziwa, anaanza kula vitunguu pole pole. Tuko pamoja? Tutakuja kuangalia pole pole. Sasa mikono miwili inasimamia nini? Maana mwanamke lazima akule mikono mingapi? Mikono miwili. Ufunuo 12 mstari wa 17. Mikono inasimamia nini? Twende pale.
Inasema Walishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Nani? Kumbe mikono miwili ni amri za Mungu na ushuhuda wa nini?
Ushuhuda wa Yesu.
The law of God and the testimonies of Jesus Christ. Mikono mingapi?
Miwili.
Miwili. Matiti mawili, agano la kale na agano nini?
Jipya.
Jipya. Ziende hadi na the law of God and the testimonies of Jesus. Lakini swali ni je, ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo 19. What is the testimonies of Jesus Christ? Revelation 19 verse number 10.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Akasema usi maana
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wana wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
walishika. Kumbe walio na ushuhuda wa Yesu, kwa maana
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
kumbe ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Unabii. Kanisa likapatiwa spirit of prophecy, maana in replacement of the Mosaic what? Laws. Unakumbuka? Si Mosaic laws ilikuwa msalabani.
Na
Sasa nini imereplace the Mosaic laws? Spirit of prophecy. Tuko pamoja? Lakini waliopatiwa haya mambo yote kanisa la Mungu, Mungu akiliangalia limefanya nini?
Limelala.
Limelala. Muda wangu umeisha, bado tuendelee. Nisiwaeke maana ili fundisho ni refu. Tunaweza endelea hapa pia kesho. So waliopatiwa ujumbe wamefanya nini? Wamelala. Sasa Mungu anasema hivi. Desire of Ages 233 paragraph 1. Desire of Ages 233 paragraph 1 anasema mzigo wa Yesu, the burden of Christ preaching was the time is what? Ilikuwa anajua yeye anaquote kitabu cha Mark chapter 1 verse number 14 to 15. Yesu akaja akihubiri kutoka kuingia Judea kuingia Galilaya akisema ufalme wa Mungu umetimia, tubuni na mkaiamini. Anasema the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the work. Lakini sikia vile anasema thus the gospel message as given by the Savior himself was based on the what? Prophecy. Ujumbe Yesu aliyopatiana alikuwa ameubeza ama meta ujumbe wake katika unabii wa nini? Wa Biblia, akisema the time is what? Fulfilled. Hivi nasi tunaposimama, tunaposoma kitabu cha Danieli na Ufunuo, tunaambiwa ministers wanaopatiana ujumbe wanafaa kupatiana kitabu cha Danieli na Ufunuo, but in connection with the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Of the world. Anasema the time which he declared to be fulfilled was the period known by Angel Gabriel to what?
Dani.
Daniel. Ukisoma Daniel 8:14, unto 2,300 days shall destruction be done what? First. Are you together? Ndio anasema ministers should present the sure word of prophecy and at the foundation of our what? Faith of Seventh Day Adventist. Watu wapatiane unabii wa Biblia ambao uko imara kama pia msingi wa imani ya kitabu kwa imani wa Adventist.
Waadventista.
The prophecies of Daniel, unabii wa kitabu cha Danieli na Ufunuo kinafaa kisoma kwa umakini, should be carefully studied. Lakini ukisoma unabii wa kitabu cha Danieli, kama utasoma na usimuone Kristo ndani yake, haujaelewa kitabu hicho. Maana inasema and in connection, Daniel and Revelation isomwe in connection with the lamp of the word of God, behold the word of God that taketh away the sins of the world.
The world.
Nikisoma Danieli, nikiangalia pembe mdogo venye amedanganya dunia, nafaa kuona pembe wa wokovu ambaye amezungumziwa Zaburi 18:1. Tuko pamoja? Nafaa kuona pembe ya wokovu ambaye Luka 1:29 69 ambaye aliona the horn of our salvation. Lazima nikisoma Danieli na Ufunuo nimuone Kristo ndani yake, maana Ufunuo na Danieli inafunua nani?
Is
Yesu Kristo. Mbona tunaambiwa as the end draws nigh and the work of giving the last warning to the world extend, it becomes more important for those who accept the present truth to have a clear what?
understand.
Naona pale Peter anasema ya kwamba iweni na akili tuweze kuelewa understanding of the nature and the influence of which God in his providence has linked with the work of the third angel's what? From it rising. It was not long after the passing of the time of 1844 that the first question was given to Dada White. Tuko pamoja? Nafikiri hapa ndio tunaingilia kesho sasa. Mungu akitujalia kwa uwezo wako tunataka kuingia sasa, maana kama kanisa litasimama lazima tuanze kulirudisha to the nature Tujue the nature and the influence yenye Mungu amepatiana in his providence ambayo tunafaa kuunganisha na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Nafikiria hapo ndio tunaingia kesho. Ndio nimesema leo ukikosa kesho hautaweza kuelewa. Maana kesho lazima tujue Kristo ni nani. Kwa nini hekima ni Yesu? Alifanya kazi gani? Tuko pamoja? Nafikiria tunaingia hapo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunapopatiana ujumbe ni kwa sababu there is an urgency of the matter. Ujumbe mahali umefikia, Kristo anatamani kila mtu afanye nini? Amusho. Kesho enda ambia rafiki yako, jirani yako, kujeni, maana Yesu anatamani kila mmoja andaliwe kwa ufalme wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nafikiria tulitangaziwa ujumbe unaanza saa 11 nafikiria na nusu, si ndio? Si ndio? Ama na 40 niliona kwa program vile ina move mpaka saa 1. Tukifika hiyo tutapata mambo mengi ambayo itatusaidia tuanze kupiga hatua mbele. Tuko pamoja? Unaona tunapoingia pia tutakuja kujua Kristo natakaje. Unaona tunapoimba wimbo, tunaposimama song number 116, Bwana ninataka hili. Ombi letu ya kwamba Kristo tufunulie iliyo yako tuweze kuijua tunapojiandaa kwa ujio wako mara ya pili. Song number 116, Bwana ninataka hili kwa kuwa nimefanya nini? Nimechafuka. Tuko pamoja? Song number 116.
Bwana ninataka ili. Three sing.
Bwana ninataka hili, kwa kuwa nimechafuka, kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa, unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kupewa hekima yote itakuwa tunu kubwa, lakini moyo safi ni bora kwangu, bora kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Amen. Amen. So kesho tukuje mapema ili tumalize mapema, tuwe na wakati wa maswali. Tuko pamoja? Maana najua maswali itakuwa, tufike kesho mapema ili tupate muda wa kuwa na maswali na tuweze kujibiwa. Tuko pamoja? So ombi letu ni kwamba Kristo dhambi ife ndani yetu unapoandaa wengine ulimwenguni mzima, maana kila mahali watu wanajiandaa waokolewe, ili nami niweze kuwa mmoja wapo hilo kundi. Tuko pamoja? So tunapoenda nyumbani jioni ya leo, enda ukijihoji na ukijiuliza, kweli Kristo anapopima kanisa lake, have I reflected fully the image, yani the character of God as I should? Tabia ya Yesu imedhihirika ndani yangu ninapofanya kazi zangu duniani, ninapoenda kazi na kurudi, tabia ya Yesu inadhihirishwa mahali nilipo. Maana ukisoma Mathayo 5 mstari wa 16 nasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze ulimwenguni kote, watu wapate kuona nuru iliyo ndani yenu, wamtukuze Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
So enda ukijiuliza, ninapofanya kazi, ninapofanya kila kitu, nuru yangu iliyo ndani yangu kama Mwadventista inafanya watu wapatiwe Mungu utukufu, ama ni mimi natukuzwa ama ni shetani?
Hilo ndilo swali unafaa kwenda kujiuliza jioni ya leo. Mungu wa amani awalinde na wahifadhi. Tutapatana kesho. Tuko pamoja? Wacha na tuombe. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru jioni ya leo kwa maana umwema, umetupatia ujumbe wa maono unaotamani watu warudishwe katika misingi yao, na ujumbe uliopatia kanisa unaitwa ujumbe wa Biblia ukiambatana na ujumbe wa malaika watatu na unabii ambao umetupatia tuweze kupatiana a more sure word of prophecy to the lying world, maana nitamulikia dunia ambayo imejaa giza. Hebu Kristo tusaidie jioni ya leo. Natamani tu na tabia yako, na hata wanaotusikiza nje wametamani pia tabia yako idhihirishwe ndani yao. Wasaidie, wabariki na walinde na wahifadhi. Asante kwa siku ya kwanza ya ujumbe huu wa revival wa VOP katika hili kanisa la New Valley Hills. Tunaomba ya kwamba hata washiriki ambao hawajakuja leo, kesho wafikishe kwa utukufu wa jina lako. Hivi nasi ambao tumekuja leo, Kristo, ni baraka ambayo tumepata, tunapoenda nyumbani tusaidie pia kesho tusije tukaikosa. Hii ambayo tumepatia na ujumbe ni mtenda dhambi, naomba pia nami nionee huruma, nipatie rehema zako, unifiche chini ya mbawa zako kila siku, uninyenyekeshe kwa utukufu wa jina lako. Tusamehe makosa yetu bali tumeenda kinyume, zidi kututia nguvu na kutuongoza. Bariki pia uongozi wa hili kanisa ambao wamejitolea watu waweze kupata uamsho, pia nao wasaidie kwa utukufu wa jina lako. Neema yako itutoshe, Roho yako atuongoze tunapoenda nyumbani, atupatie mchana mzima kesho na usiku mwema, na tunapopatana jioni tena kesho, jina lako lizidi kutukuzwa milele na milele. Mapenzi yako yatimize kwetu leo na hata milele. Walio wagonjwa wahifadhi na uonekanie ukiwaponya, ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu wa amani azidi kuwa.